Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16, 15 16. Biblia inasema sisi si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu leo ni kumcha Mungu kuna kuweka wewe katika mpango wake. Kumcha Mungu kuna kuweka wewe katika mpango wake. Bwana asifiwe. Mungu ndiye aliyetuchagua. Wewe hujajichagua wala mimi sijachaguliwa, ila Mungu ametuchagua, au wala mimi sijajichagua. Bwana asifiwe sana. Tunaposema kumcha Mungu kuna kuweka katika mpango wake, ni kwamba ni kweli Mungu wewe amekuumba, lakini ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 4, napenda kusoma hapo ili nikufafanulie kuwekwa katika mpango wa Mungu kuna kujaje. Anasema hivi kuanzia mstari wa 4: neno la Bwana lilijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitujua sisi tukiwa tumboni mwa mama zetu. Haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu amekuambia hivyo, mwambie mkatalie leo, mwambie nimegundua mimi nimezaliwa kwa kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Kila aliyezaliwa amezaliwa kwa kusudi la Mungu, maana alikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu alitujua, unapokuwa nje ya wokovu hauendi katika kusudi na mpango wa Mungu. Kuokoka au kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kuna kuleta sasa katika ile njia ambayo Mungu anataka utembee nayo, ili kusudi lake Mungu la wewe kukuumba lipate kutimia. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mimi nimeumbwa kwa kusudi la Mungu. Mwambie mimi ni sehemu ya mpango wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo sikuzaliwa kwa bahati mbaya. Haleluya. Bwana asifiwe. Asije akamwambia tu sijui ile alipata mimba kwa bahati mbaya. Hakuna kitu kama hicho. Ni Mungu alikukusudia uzaliwe. Na Mungu ana mpango na wewe ili ulitimize kusudi lake duniani. Haleluya. Jipigie makofi kwamba una mpango. Bwana asifiwe. Sasa anazungumza kumcha Mungu. Kumcha Mungu maana yake nini? Nini maana ya kumcha Mungu? Watu wana tafsiri nyingi juu ya kumcha Mungu. Waingereza wanasema fear of the Lord. Lakini mimi nataka nisome katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 10, maana hasa ya kumcha Mungu. Kumbukumbu ya Torati ukipata, ukifika soma 10, 12 na 13.
Neno la Mungu linasema, nikakaa mle mlimani kama hapo kwanza siku 40 usiku na mchana.
Kumbukumbu ya Torati 10 mstari wa 12 na 13.
Neno la Mungu linasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate heri.
Bwana asifiwe. Hapo ndio halisi maana hasa ya kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kuwa na hofu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kumcha Mungu ni kuwa na hofu ya Mungu ambayo hupelekea kumheshimu Kumheshimu kwa hali ya juu. Unamheshimu Mungu katika hali ya juu. Kumcha Mungu ni kumpa nafasi ya kwanza Mungu, kumtii Mungu, kushika maagizo yake, kumwabudu katika roho na kweli, kumtukuza katika maisha yako, kumtumikia kwa moyo wote, tena kwa kumpenda. Bwana asifiwe. Au kwa maana nyingine, kumcha Mungu ni kuchukia uovu, kuishika kweli na kuenenda katika njia ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuchukia uovu. Ukisoma kitabu cha Isaya 59 mstari wa 2, hebu soma pia.
Isaya 59:2, neno la Mungu linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Amen. Wakati mwingine uovu katika maisha ya mtu unasababisha Mungu akae mbali. Lakini tunapomcha Mungu, maana yake unajiepusha, unachukia uovu na kuendelea kumcha Mungu au kumwishia Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ndiye aliyetuchagua ili tupate kumcha yeye, kumtumikia yeye na kuzaa matunda. Tunapomtumikia Mungu atatutia nguvu na kukutana na mahitaji yetu. Haleluya. Manake sasa unapookoka na kuanza kumcha Mungu, unapotembea na Mungu katika maisha yako, Mungu sasa anaanza kujifunua kwako, anaanza kuonyesha mpango wake kwako. Haleluya. Haijalishi umri wako, haijalishi elimu yako, haijalishi uko kijijini au mjini, maana Mungu yuko mahali pote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo popote ambapo upo, Mungu atakutumia hapo hapo ulipo, na Mungu atakubariki hapo hapo ulipo. Ndio maana anasema anabariki mashambani, anabariki wa mjini. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapokuwepo katika mpango wa Mungu, tegemea kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha ya mtu aliyeamini pasipo yeye mwenyewe kutarajia. Kwa nini? Kwa sababu anamcha Mungu. Siri ni kumcha Mungu. Unapomcha Mungu, tegemea utendaji wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Ndio maana tunazungumza swala la ushirika, uhusiano na Mungu ni wa mtu mmoja binafsi na Mungu wake. Hatuendi kwa mkumbo, na hivyo vya baraka ambazo Mungu atazishusha katikati ya wana wa Mungu zitategemeana kila mmoja anavyomchukulia Mungu wake, anavyomcha Mungu, anavyomuishia Mungu wake, anavyotembea na Mungu wake, anavyomwogopa Mungu na anavyomtendea yule Mungu wake, anavyokuwa tayari kutumika kwa ajili ya Mungu. Mungu atakubariki kulingana unavyojitoa. Na hivyo ni vitu ambavyo havitufanani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama Mungu wako wewe ni mdogo, ataonekana katika udogo wake. Kama wewe Mungu wako ni mkubwa, ataonekana katika ukubwa wake. Inategemea moyoni mwako Mungu wewe unamwonaje. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kama unamwona Mungu kama Mungu mdogo, atakuwa mdogo kwako. Lakini kama unaona Mungu anayeweza mambo yote, yote yatawezekana katika maisha yako pia. Haleluya. Na kuamini kuna fanya kazi tunapotenda yale tuliyoyaamini. Imani lazima iendane na matendo. Huwezi kusema tu ninaamini, naamini, naamini moyoni, lakini tunataka kuona na matendo yako. Je, unaamini? Haleluya. Vile unavyoishi, vile unavyotenda, hivyo vitathibitisha imani yako kwa Mungu. Na Mungu atatenda kulingana na vile unavyoishi na kutenda sawa sawa na imani yako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ukisema tu unaamini, Biblia pia inakataa, kwa sababu hata mashetani wanafanya nini? Wanaamini, tena wao wanatuzidi, wanatetemeka. Sasa imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake.
Kwa hiyo sisi tunapomcha Mungu tunapokea bila kutarajia. Kuna kitu ambacho tunakipokea bila kutarajia katika maisha yetu kwa sababu ya kumcha Mungu. Haleluya. Haleluya. Haijalishi hilo jambo uliliomba ama ukuliomba, lakini kwa sababu liko katika kusudi na mpango wa Mungu unalipokea kwa sababu ya uchaji wako kwa Mungu. Haleluya. Vivyo hivyo katika maisha yetu kuna mambo ambayo Mungu anakutana na sisi. Mama hapa ameshuhudia kitu ambacho hakutarajia, sio? Katikati ya wengi kufikiria kwamba mimi niwe wa kwanza sio jambo la kufikiria. Lakini namna gani? Ni vile sisi tunavyojiweka mbele za Mungu na tunavyomcha. Kwa hiyo Mungu hushughulika na sisi maishani mwetu katika vitu ambavyo hatukuvitegemea. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako kuna vitu navitegemea kutoka kwa Mungu, nitavipata kwa kushangaza. Haleluya. Tuna vitu tunavyoviomba kwa Mungu, hivyo asizungumzii hivyo. Tunazungumzia kwa mfano, unaomba Mungu akuponye akakuponya. Unachofuatia hapo ni kumshukuru Mungu. Haleluya. Unaomba Mungu nipe fedha leo sina, afu anakupa. Hivyo ni jambo ambalo tayari Mungu umemuomba, unajua kuna mtiririko wako. Kuna ulipoanzia ni maombi, alafu upande huu ukapata majibu yake kile ulichokiomba. Haleluya. Sisemei hicho. Ninasemea kile kinachopatikana kwa sababu ya tabia yako ya uchaji wa Mungu. Hivyo vinatokea kwa sababu ya tabia yako ya uchaji wa Mungu. Ile connection, muunganiko wa kwako na Mungu haujakata. Unaendelea kumcha Mungu siku zote. Kwa hiyo vitu vingine, zile baraka zenyewe ndio pale katika Biblia inazungumza Kumbukumbu ya Torati 28 na mstari ule wa pili. Hebu soma pale.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 2, Biblia inasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Mungu wako.
Haleluya. Anasema na baraka hizi zote zitakupata. Watu wanazikimbiza baraka, lakini hizi zinakupata. Kwa sababu gani? Tabia yako ya uchaji wa Mungu. Tusome tena Isaya 64 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, laiti ungepasua mbingu na kushuka ili milima iteteme mbele zako, kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa wakatetemeke mbele zako. Ulipofanya mambo ya kutisha tusiyoyatazamia, ulishuka, milima ikatetema mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amgojaye.
Bwana asifiwe. Mstari wa 3 anasema ulipofanya mambo ya kutisha tusiyoyatazamia, ulishuka milima ikatetemeka mbele zako. Bwana asifiwe. Leo tunajifunza kile kitu ambacho hukuwaza wala hukutarajia kama kitafika mikononi mwako, ghafla unakuta kimefika mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hicho hakitegemei maombi, kinategemea na wewe umchavyo Mungu. Na hicho ndicho ambacho sisi tunapaswa kuwa nacho maishani mwetu. Haleluya. Hatumchi Mungu kwa sababu anatupa kitu fulani. Tunamcha Mungu kwa sababu tunampenda. Mtumikie Mungu kwa sababu unampenda. Mwishie Mungu kwa sababu unampenda. Hata mahali pambali bado unamcha Mungu wako, manake unamhofu Mungu wako. Unapotembea mbali unamhofu Mungu wako. Unapokuwa peke yako unamhofu Mungu wako. Vile vitu vinatengeneza hali ya Mungu kushughulika na wewe maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yanamfanya Mungu ahusike na maisha yako binafsi. Ndio maana Biblia inazungumza kabla hatujaomba Mungu anasikia maombi yetu.
Kwa sababu anajua mahitaji yetu. Haleluya. Sababu za Mungu kufanya mambo kama hayo, sababu za Mungu kufanya anayoyafanya kwetu. Nimeandika machache matatu, lakini yanako mengi. Moja, Mungu anaweza kuyaingilia maisha yetu bila kujali historia yetu au uzoefu. Amen. Haijalishi, unajua kuna mwingine yanaweza kwa sababu ya historia yake, kwa hiyo yanamfikia hayo yanayompata, au uzoefu alionao, anaweza akapata kitu fulani kwa sababu ya uzoefu wake. Lakini Mungu anaweza akakutendea jambo bila kujali historia yako, bila kujali uzoefu ulionao. Inawezekana huna uzoefu wa kitu chochote, lakini Mungu akakutendea. Bwana asifiwe. Inawezekana historia yako wewe ni duni, lakini kwa sababu ya kumcha Mungu, Mungu akakutendea. Kwa nini? Kwa sababu ya kujitoa kwako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, wewe umejitoa kwa Mungu? Kuna wakati mwingine tunadai sana vitu kutoka kwa Mungu, kumbe sisi wenyewe hatuna hali ya kumcha Mungu, hatuna. Wewe hali ya kumcha Mungu huna, lakini unadai Mungu atende mambo haya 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 na haya. Atafanyaje wewe mwenyewe una mahusiano na Mungu? Atafanyaje? Kwa sababu wewe sio mwaminifu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kumcha Mungu huko ndiko kunakosababisha haya yatokee. Lakini wewe sio mwaminifu kwa Mungu, Mungu atatendaje? Bwana asifiwe. Namba 2, Mungu anaweza kuonyesha vitu ambavyo hatukuviomba. Amen. Mungu anaweza kufungua milango ambayo imefungwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu unamcha. Isaya 45 mstari wa 3.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Haleluya. Nami nitakupa hazina za gizani. Amen. Na mali zilizofichwa mahali pasiri. Haleluya. Anapozungumza za gizani, hana maana za ulimwengu wa giza, hapana. Anajaribu kuonyesha kwamba mahali ambapo huwezi kupafikia. Haleluya. Ndio maana ameongelea pale mahali pasiri, mahali ambapo hauwezi kupafikia isipokuwa Mungu mwenyewe anatoa kibali wewe kufika hapo mahali penye hazina yake ukachukua. Sasa usifikiri ni kitu rahisi. Inategemea sana vile umchavyo Mungu. Bwana asifiwe. Vile unavyomcha Mungu. Anasema kwa jinsi hiyo, kwa jinsi tunavyojitoa na kumcha Mungu. Anasema nitakupa hazina za gizani na mahali zilizofichwa na za mahali pasiri, upate kujua kwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Na mara nyingi tunapovikutana vitu vya namna hiyo, lazima tunasema Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Daudi alisema, mimi ni nani Mungu hata unitendee jambo hili? Mimi ni nani hata unifanyie jambo hili? Kwa nini? Kwa sababu aliona Mungu ametenda zaidi ya anavyostahili. Zaidi. Na Mungu akutendee zaidi ya unavyostahili kadiri unavyomcha Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapojifunza haya, nia ni kusudi tuangalie ushirika wetu na Mungu wetu. Wewe unaishije na Mungu? Unatembeaje na Mungu wako? Umwaminifu kiasi gani kwa Mungu wako, ili Mungu ahusike na maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua hofu ya Mungu, hali ya kumcha Mungu ni ya kwako binafsi. Kama una njia ambazo si sahihi mbele za Mungu, usitegemee Mungu kukubariki. Usitegemee Mungu kujifunua katika maisha yako.
Tumesoma katika kitabu kile cha Isaya sura ile 59. Anasema dhambi zenu watenganisha na Mungu. Haleluya. Mstari wa kwanza anasema mkono wa Mungu si mfupi hata ashinde kuokoa, lakini dhambi zenu zimesababisha Mungu asitende. Umezuia wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu uache sasa kuzuia, hakikisha Mungu anakubariki. Amen. Ili tuzifikie hazina zilizositirika. Kitu kilichositirika ni kitu ambacho kimefunikwa, kinahitaji kuwa na macho ya rohoni, kinahitaji zaidi kujua kwamba hapa pana nini. Unaweza ukapita hapo hapo. Hivyo vitu havipatikani kwa sababu wewe upo kanisani sana. Hivyo vitu havipatikani kwa sababu wewe unafanya huduma fulani kanisani, sio kwa sababu unaimba sana, sio kwa sababu unafanya hiki na kile. Hivyo vitu unaweza ukawa unavipita hivyo kwa sababu nini? Vimefunikwa, vimesitirishwa, na anayevifunua ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo inategemea na wewe jinsi umchavyo Mungu, na Mungu akaviachia wazi vile alivyokusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 3, kwa nini Mungu anatenda jambo kama haya? Ili jina lake lipate kutukuzwa kupitia wewe kwa yote atakayokutendea. Haleluya. Mungu anaweza akakutendea ili jina lake litukuzwe kupitia wewe. Amen. Mungu hazuiliwi na chochote, kwa sababu Mungu hana mipaka. Hahitaji ruhusa kufanya jambo lolote kutoka kwako au kwa mtu mwingine yoyote. Haleluya. Bwana asifiwe. Narudia tena, Mungu hazuiliwi na kitu chochote. Tena Mungu hana mipaka ya utendaji wake kwa mtu aliyemkusudia. Sasa Mungu anaweza akatenda kwa ajili yake yeye, si kwa ajili yako wewe, lakini kupitia wewe Mungu ajulikane, watu wajue kwamba yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu aliyeokoa na kuponya. Watu wamjue Mungu, waseme hakika Mungu wake huyu ndugu ni Mungu mkuu. Ndio Mungu anayepasa kumwabudu, ndio Mungu anayepasa kumtukuza na kumwinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Isaya 48 mstari wa 9.
Isaya 48:9, neno la Mungu linasema, kwa ajili ya jina langu nitaahirisha hasira yangu, na kwa ajili yako nitajizuia, ili nisifiwe wala nisikukatilie mbali.
Haleluya. Kwa ajili yangu, nataka kuonyesha kwamba jinsi Mungu ambavyo kwa ajili yake yeye mwenyewe anazuia, na kwa ajili yake yeye anaweza akaachilia. Bwana asifiwe sana. Yeye ndio mwenye funguo, anaweza akafunga ama akafungua. Kwa hiyo anapokupa, wakati mwingine ni vizuri kujiuliza, nimepewa hiki kwa ajili ya mimi au kwa ajili ya nini? Haleluya, haleluya. Vingine kwa ajili yake mwenyewe Mungu, ili apate kuinuliwa na kutukuzwa. Kwa hiyo sisi tunapaswa kutambua nafasi ya Mungu na kumpa utukufu Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie baadhi ya watu katika Biblia ambao Mungu aliwatendea mambo makubwa. Wapo wengi, lakini nataka tuangalie wachache katika Biblia. Haleluya. Tumwangalie Musa katika kitabu cha Kutoka 3:1-4. Kutoka 3:1 mpaka 4.
Neno la Mungu linasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Amen. Bwana asifiwe.
Tunaona historia ya Musa, alikuwa katika jumba la kifalme. Ndipo amelelewa huko katika jumba la kifalme na binti Farao aliyemchukulia kama mtoto wake. Sasa mambo yanabadilika, badala ya kuwa katika jumba la kifalme la kifahari na kuandaliwa kuwa mfalme, labda kuwa Farao baadaye, leo anajikuta yuko porini anachunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapomwomba Mungu anatuongoza kwa maisha yetu ya mbele. Mungu alijua Musa anatakiwa afanye nini. Hakupasa kukaa katika jumba la kifalme. Haleluya. Kwa hiyo akiwa na miaka 40 alifikiri atawasaidia watu wake, lakini baadaye anakutana na mambo tofauti asiyotegemea. Mungu anampa Musa jukumu lingine, kuchunga kondoo pasipo kutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo Mungu anaweza akakuweka mahali ambapo hukutegemea kuwepo. Msikilize Mungu ndani ya moyo wako. Amen. Wakati mwingine ulipo sipo ambapo wewe mwenyewe ulipanga uwe, lakini Mungu kusudi lake bado hujalijua. Haleluya. Kuna mambo mengi makubwa ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Sio yale ambayo tulikwisha kuyaomba au kuamini kuwa yatakuwa hivyo sivyo. Haleluya. Pale tungeendelea na maisha ya kawaida kama kumtumikia Mungu na kufanya mapenzi, ndipo Mungu hutenda. Wakati mwingine ndoto zako zinatimia muda ambao hukutegemea. Haleluya. Pale ambapo hukutegemea, ndio maana ni vizuri kumcha Mungu. Unapomcha Mungu unaendelea na uchaji wako, Mungu anashughulika na wewe. Unaendelea kumcha Mungu, Mungu anashughulika. Unaondoka asubuhi, unalala, unamwomba Mungu wako. Unamwomba asubuhi, unamwomba Mungu, naenda kwenye shughuli zangu, unaenda kwenye shughuli zako, unafanya kwa uaminifu kabisa. Jioni unasema Mungu nakushukuru, ulikuwa pamoja nami kazini, kwenye shughuli zangu zote. Bwana umenitangulia, jina la Bwana libarikiwe. Saa ya ibada unasema Mungu, saa ya ibada nitangulie, unaenda kwa ibada kwa uaminifu. Haleluya. Saa ya kumtolea Mungu, unamtolea Mungu wako kwa uaminifu. Kila kitu natenda kwa uaminifu. Hali yako ya uchaji wa Mungu iko ndani ya moyo wako. Mungu hatakuacha. Bwana asifiwe. Saa usiyodhani Mungu atakutokea. Maana yeye hawai wala hachelewi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Abraham anajiliwa na Mungu wakati asiyotegemewa. Alikuwa na ahadi ya baraka ya uzao. Mungu anamwambia utakupa uzao, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Akamwambia wakati mwingine, tazama anga mbinguni. Akaona, asema hizo nyota unazoziona ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Lakini anaendelea pasipokuwa na mtoto mpaka anafikisha miaka 100. Bwana asifiwe. Unafikiri ilikuwa ni rahisi kwake kuamini kwamba Mungu alichosema na mimi kitakuwa? Naamini kabisa alikata tamaa, anasema kwamba labda haikuwa ndoto ya Mungu, labda sio Mungu aliyesema nami. Lakini akiwa na miaka 100 Mungu anampa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema siku nyingine nikasema ni rahisi sana mtu kujiuliza, Mungu unanipa sasa hivi uzeeni mtoto, nipo kwa kijana mwenye nguvu, kwa nini hukunipa ili niendelee naye porini na winda nafanya naye hiki, lakini unanipa katika hali hii ya uzee. Nilipokuwa na miaka 50 hukunipa, leo nina miaka 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimtokea kwa wakati asio utazamia. Bwana asifiwe sana. Hakutegemea, lakini Mungu ndivyo alivyotenda. Mungu atakutendea wakati usiotegemea. Msubiri tu Bwana. Haleluya. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu tu. Amen.
Kuna habari nyingine ambayo nataka kukupa, habari za Ruthi. Ruthi. Ukisoma kitabu cha Ruthi utaona jinsi ambavyo Ruthi alikuwa ameolewa. Mume wake akaja akafariki. Baadaye alipoambiwa sasa Naomi alipoambia sasa mnaweza mkarudi nyumbani kwenu mkaolewe tena, Ruthi akasema hapana, mimi nitakwenda na wewe kokote utakaoenda, mimi nitakwenda na wewe. Ndugu zako watakuwa ndugu zangu, jamaa zako watakuwa jamaa zangu, utakachokula ndio utakachokula. Akarudi naye Ruthi. Wakati anaendelea kukaa na mama mkwe wake, akaamua kwenda shambani. Wale watu ambao hawajalima mara nyingi wanapovuna kuna wale ambao wanaokoteza yale yanayoanguka mabaki mabaki, ili akapepeta anapata chakula pale, chakula na familia yake. Yeye alikuwa ameenda shambani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Soma Ruthi 2:1-5.
Neno la Mungu linasema, basi huyo Naomi alikuwa na ndugu wa mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boazi. Naye Ruthu Moabu akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Basi akaenda, akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji. Na bahati yake ikamtukia kwamba akaifikia sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake huyo Boazi, ambaye alikuwa wa jamaa yake Elimeleki. Na tazama, Boazi akaja kutoka Bethlehemu kuwaamkia wavunaji, akasema, Bwana akae nanyi. Nao wakamuitikia, Bwana na akubariki. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyesimamia wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani?
Haleluya. Soma mstari wa 19 na 20.
Mstari wa 19 na 20, basi mkwewe akamuuliza, je, umeokota wapi leo? Umefanya kazi wapi? Na abarikiwe yeye aliyekufahamu. Naye akamwarifu mkwewe ni nani ambaye alifanya kazi kwake, akasema, yule mtu niliyefanya kazi kwake leo, jina lake aitwa Boazi. Naye Naomi akamwambia mkwewe, na abarikiwe huyo na Bwana ambaye hakuuacha wema wake, wala kwa hao walio hai wala kwao waliokufa. Kisha Naomi akamwambia, mtu huyu ni wa mbari yetu, mmojawapo wa jamaa yetu aliye karibu.
Haleluya. Unajua Boazi ndo alikuja kumwoa Ruthi. Amen. Lakini Ruthi hakwenda kutafuta mume shambani. Alikuwa anaenda kutafuta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unielewe. Hakwenda kutafuta mume. Alikuwa ameenda kutafuta chakula. Alitafuta chakula tu, ndio wazo lake. Lakini alipomwambia Mungu niongoze kwa mtu ambaye atanisaidia, kumbe anaenda mahali ambapo Mungu ana mpango na yeye na yule mtu. Bwana asifiwe. Akapata mume mwenye uwezo. Haleluya. Leo Ruth yupo kwenye ukoo wa Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo pale ukoo wa Yesu, Ruth yupo ametajwa. Mungu anaweza kutenda zaidi ya yale uliyoyaomba. Tatizo ni kwamba sisi tunatafuta. Mungu anataka sisi tuwepo katika utumishi wetu. Ndani ya utumishi Mungu atakutana na sisi, kwa sababu anakujua wewe, anakujua. Sasa usipojua jinsi gani, ndio maana amesema kumcha Mungu kuna kuweka katika kusudi lake Mungu katika maisha yako wewe mwenyewe. Haleluya. Unapaswa kukaa kile ambacho Mungu amekusudia kwako, hicho utakutana nacho njiani unapoendelea kumtumikia Mungu. Yohana 4. Soma Yohana 4 kwanza mstari wa kwanza, nitakwambia ishia hapo.
Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapa palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Inatosha. Bwana asifiwe. Kutaka zaidi soma, malizia mwenyewe, kwa sababu ya muda niishie hapo. Nataka kuzungumza habari za mwanamke Msamaria. Ukisoma pale mbele anasema alikuwa ameolewa na wanawake na wanaume watano. Yeye alikwenda kuchota maji wakati wa mchana. Kwa sababu gani alikwenda peke yake? Akina mama siku zote wanaendaga wawili wawili, watatu watatu. Lakini kwa sababu yule manake kama alikuwa na wanaume watano, inawezekana wanawake wenzie walimchukia. Haleluya. Kwa sababu ya tabia yake. Na yeye inawezekana alikuwa anaenda peke yake kwa sababu wasije wakanipiga, wasije wakasema ni mwanyang'anya waume zao. Kwa alienda mwenyewe. Hakujua yeye alienda kuchota maji. Lakini anakutana na Yesu. Anamwambia nichotee nini maji? Akamwambia hapana, wewe Msamaria, mimi ni Msamaria, mimi wewe nitawezaje kukupa maji wewe? Hatuchangamani. Akasema laiti ungelijua huyu anayekuomba yeye ungemwomba angekupa maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakujua kwamba Mungu anaweza kumtumia hata kidogo huyo mwanamke. Hakujua. Yeye alienda kuchota maji, lakini ndio aliyepeleka ujumbe mjini kuambia jamani, nimekutana na mtu Mwokozi, mtu wa tofauti. Watu wakaja kumwona Yesu, wakakutana na Yesu. Haleluya. Lakini alienda kuchota maji. Alipokuwa anaenda kuchota maji, hakujua kwamba atakutana na Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Zaburi ya 37 mstari wa 23 mpaka 25. Nataka kuonyesha jinsi vile unavyozidi kumtumikia Mungu utakutana na Mungu wako humo njiani. Huo ndio ujumbe. Utalikutana na kusudi lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo usijicheleweshe, usijiharibie, usitumie nguvu nyingi kutafuta kitu ambacho Mungu anajua unakihitaji wewe. Haleluya. 37:23 mpaka 25.
Neno la Mungu linasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, maana Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Amen. Hatua za mtu zinaimarishwa na nani? Na Bwana. Unapomcha Mungu, hatua zako Bwana ndiye anayeziimarisha. Katika kusudi lako la moyo la uchaji wa Mungu, Biblia nasema ujapojikwaa, Mungu atakushika, atakuagizia malaika watakudaka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mungu anataka kutembea na wewe, hataki kukuacha. Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakufunika, atakulinda, atakutunza, atakuponya, atakutetea, atakushindia. Anasema nilikuwa kijana na sasa hivi ni mzee, sijaona mwenye haki. Swali, wewe ni mwenye haki? Wewe ni mwenye haki? Mwenye haki ni yule amchaye Mungu. Mwenye haki ni yule ambaye anatembea kwa Mungu kwa uaminifu. Daudi anasema sijamwona mwenye haki au uzao wake ukiomba chakula. Manake anatuzwa na Bwana, analindwa na Mungu, anafunikwa na utukufu wake. Rumi 8:28.
Neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu hufanya kazi pamoja wale wampendao na kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Unapoendelea kumtumikia Mungu, Mungu atajifunua katika maisha yako. Atajidhihirisha kwa sababu amekukusudia. Na Mungu ana makusudi wewe ili upate kulitimiza kusudi lake duniani. Amen. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Mungu tunayemwabudu ni Mungu halisi anayetenda katika maisha yetu. Tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu ambaye yupo na yupo katikati yetu hapa sasa. Na Mungu huyo anamfuatilia kila mmoja wetu katika maisha yake. Anakufuatilia kanisani, anakufuatilia nyumbani kwako, anakufuatilia kwenye biashara yako, anakufuatilia kazini kwako, anakufuatilia mpaka popote ulipo. Macho yake anakutazama. Anasema jicho langu likikutazama. Haleluya. Yeye atakufundisha tunapokuwa tayari kufundishwa na yeye, jicho lake likikutazama. Na anasema hivi, kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa umekaza. Manake kwa kuwa umekubali kumcha Mungu, umekubali kumtumikia Mungu, umekubali kumwishia Mungu, ukayaacha mambo mengine yote pembeni, Mungu atalitimiza kusudi lake katika maisha yako. Tegemea mtu angesema amen, alafu akapokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Mambo ya kuangalia. Moja, mambo ya kuangalia katika hali yako ya kukaza kumwangalia Bwana katika maisha yako, sababu hilo andiko limenijia 91 Zaburi mstari wa 10, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Mstari wa 15 anasema ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Hatua mambo ya kuangalia nimesema moja, mtumikie Mungu kwa moyo wote bila kuangalia kitu kinachotokea. Mtumikie Mungu kwa moyo wote bila kuangalia kitu kitakachotokea. Fanya kwa imani, Mungu anajua lini atafanya. Haleluya. Mtumikie Mungu kwa imani, kwa moyo wako wote. Wengine wanamtumikia Mungu huku akiangalia. Bwana asifiwe. Hawatendi kwa imani, hawafanyi kwa moyo wote. Anategemea akitoa kitu anataka kuona vini lini itarudi, sijui kesho, kesho kutwa, anasubiria. Nilitoa shilingi 10,000, Mungu amesema atanirudishia mara 100, 20 yangu, 20 yangu, 20 yangu, 20 yangu. Kwa sababu amesema mara 100 atairudisha. Kwa hiyo anaililia ile 20 yake, 20 mpaka inapokuwa haitokei, anamuona Mungu ni mdhulumati. Mungu ni Mungu wa dhuluma. Hakufanya kwa moyo, alifanya kama biashara ili imrudie. Bwana asifiwe. Tunachozungumzia kitu unachokitaka kitajifunua unapoendelea kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapoendelea kumtumikia Mungu, wewe mtumikie tu Mungu. Mengine Mungu atashughulika na wewe maishani mwako pale unapoendelea kumtumikia Mungu. Mungu wetu ni Mungu siye mdhulumaji. Ni Mungu mwenye haki.
Na anatupa na kutulipa kulingana na matendo yetu na maisha yetu na uaminifu wetu kwake. Bwana asifiwe. Namba 2, usifuatilie vitu litokee leo. Unashindwa hata kulala. Biblia anasema hatua zako zinaimarishwa na nani? Na Bwana. Usijichoshe kwa kuwaza. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Usijichoshe. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, wewe endelea kumtumikia Mungu, Mungu ataendelea kushughulika na wewe kwa sababu hatua zako, unajua kwa nini Mungu anasema hatua za mtu zinaimarisha? Kabla Mungu hajakupa kitu unachokihitaji, lazima aone una uwezo wa kukipokea kile kitu. Tena sio tu una uwezo, lakini pia unaweza kukitunza. Amen. Kuna baraka zingine unazitaka, lakini zina nguvu nyingi kuliko uwezo wako wa kuzipokea na kuzitawala. Ndio maana wengine wanalazimisha baraka zingine, matokeo yake zinawatoa nje ya Mungu na sio kusudi la Mungu. Mungu anapokubariki hakuna majuto ndani yake, baraka zake. Amen. Zinaendelea kukuhifadhi mikononi mwa Mungu. Unaendelea kutunzwa na mikononi mwa Mungu. Na kwa sababu amekuimarisha hatua zako, una uwezo wa kukaa na kila kilicho chema kitokacho kwa Mungu pasipo kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Namba 3. Mwamini Mungu katika yote. Ujapojikwaa utaanguka chini, maisha yako yapo mikononi mwa Mungu. Mwamini Mungu katika mambo yote. Haleluya. Mwamini Mungu. Kuna saa kavu, mwamini Mungu. Kuna saa za mvua nyingi, mwamini Mungu. Kuna saa ya kupanda milima, mwamini Mungu. Kuna saa za kuteremka bondeni, mwamini Mungu. Kila eneo utakalopita, endelea kumwamini na kuliweka tumaini lako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu anakuimarisha. Hatua zako anaziimarisha unapopanda milima, anaziimarisha unapoteremka mteremkoni, anaziimarisha nyakati zote. Unajua, ndio maana Mtume Paulo anasema, najua kuwa navyo pia najua kutokuwa navyo, havinitoi kwa Mungu wangu. Haleluya. Unajua kina Shadrach na Meshach na Abednego alimwambia yule mfalme Nebukadneza, akamwambia, mzee, sisi hatuwezi kuiabudu hii sanamu na Mungu sisi atatuokoa. Wakaona hapa mzee akafikiri kwamba hata asipotuokoa sisi bado hatutikisiki, tunamwamini Mungu. Mwamini Mungu katika mambo yote. Namba 4, ongozwa na Roho Mtakatifu ili ufuate mpango wake. Ongozwa na Roho Mtakatifu, msikilize Mungu. Haleluya. Wakati mwingine mambo ya Mungu ni kama manyonge fulani hivi kwa akili na ufahamu wetu wa binadamu. Wakati mwingine ni kama mambo yanayoonekana ni dhaifu, ni kama vile kujidhalilisha, ni kama vile uduni fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi Mungu ndimo alipo. Katika hali ya udhaifu ndipo Mungu anaonekana mwenye nguvu kwetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ambapo Mungu anajifunua kwetu katika hali ya udhaifu, lakini ndipo Mungu yupo hapo katika hali hiyo. Kwa hiyo sisi tunategemea hekima ya kibinadamu ambayo Mungu anasema hekima ya kibinadamu ni hovyo. Heri kufuata hekima ya kimungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja akasema, unajua ukiwa mstaarabu sana Unaweza ukavikosa vitu vya Mungu, lakini ukimsikiliza Roho Mtakatifu hukosi. Wakati wana wa Israeli wanaambiwa wapige kelele, wanazunguka ule ukuta wa Yeriko, wewe kwa busara zako ungesema huu ni ukichaa, mimi siwezi kupiga kelele. Ukuta hautaanguka kwa sababu ya busara zako. Hutaki kupiga kelele. Haleluya. Bwana asifiwe. Msikilize Roho Mtakatifu. Using'ang'anie mpango wako kiasi cha kuzuia mpango wa Mungu. Unapong'ang'ania mpango wako, unazuia kusudi la Mungu. Kwa sababu mpango wa Mungu ni mzuri kuliko mipango yetu. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tunapong'ang'ania mipango yetu wenyewe, mpango wa Mungu haujifunui, haujitokezi mpaka unaposema Mungu, sasa nina surrender kwako, ninajiachia kwako, kusudi lako litimie katika maisha yangu, ndipo Mungu anapojifunua kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikisema hivyo nazungumza kabisa kabisa kwamba wakati mwingine kusudi la Mungu linahitaji sana uongozi wa Roho Mtakatifu. Nitumie mtu mwingine kama Naaman, yule amiri jeshi ambaye aliambiwa aoge mara 7 katika mto Yordani. Akasema kuna mito mizuri, sio? Mito mizuri ipo ya Dameski, sijui Feripari. Aliona ile ndio mito ambayo anastahili yeye kulingana na heshima yake aende akaoge huko. Unaniambia nioge katika mto Yordani, mto dhaifu? Alitumia akili na hekima yake kama mwanadamu. Lakini wakati mwingine Mungu anataka kutunyenyekeza. Mungu anataka kutushusha. Mungu anataka sisi kutuvunja vunja ili tuendelee kumcha yeye Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hasa mara nyingine hatutaki kuvunjika. Hatutaki kunyenyekea kwa Mungu. Hatutaki kukubali kutengenezwa na Mungu, kugeuzwa geuzwa. Unajua hata daktari, hata sio nijua daktari, hata kinyozi tu anapotaka kukunyoa, ukikaza kichwa hivi anakurudisha hivyo, unataka hivi, anakurudisha, msema sasa ujinyoe mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tusikaze misuli ya shingo, tumwache Bwana Yesu atunyoe vile anavyotaka yeye. Ukijinyoa mwenyewe mwisho utakuta una panki.